There are concerns that the poor state of the Voi-Wundanyi highway is contributing to the rising cases of road carnage there. Mwatate residents say the road is slippery and marred with heaps of sand. They complain that the construction of the road has taken too long. According to the contracted construction company, the work has stalled for the last 1 month due to lack of funds. They allege that the government is yet to release additional funds allocated for the repair of the 43-kilometer road.
Vitu vyenyewe labda ni wewe.
Gari yangu imepata matatizo kwamba imekatika josti. Ilipokatika josti ikani costi ikaruka kundi kushoto. Iliporuka kushoto ikashindwa kurudi barabarani. Baada ya hapo ndo ikatokea kontena ikalala upande mmoja, upande mwingine umeweka kifuzi, haijaweza kusambazwa. Kwa hiyo naomba itengenezwe tu, hata isambazwe, hata angalau hata wenzetu waendelee kupita vizuri.
Katika ile hali ya kutafuta nini ambacho kinaendelea, ni kuwa tunaambia mafuta hayapo kwa sasa, hatuelewi.